Kukia, na kwa hivyo tunamtumainia siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nataka kualika mam aweze kutuongoza katika neno lake na neno la Mungu. Tuinue mikono yetu kwa Bwana, tuweze kumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja, maana anastahili. Hakuna nafasi nyingine, mpendwa. Tuna Mungu aliye mbinguni na ako ndani yetu. Bwana asifiwe. Tumweleze tu, inua mikono yako kwa Bwana, inua mikono yako kwa Bwana. Amekupa uhai, amekupa uzima, amekupa afya, amekupigania, haujaenda na korona, umesimamishwa, umejengwa. Bwana wetu ni mwema na ni mwaminifu. Thank you, Lord. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa wema wako. Asante Bwana Mungu wetu kwa uaminifu wako Bwana. Pokea sifa na heshima zote Bwana.
Usiyeshindwa,
Yes, Lord.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni mfalme. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
wewe Bwana, Usiyeshindwa,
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 usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Bwana,
Usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Bwana,
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa,
Usiye,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.
Wetu, Baba wetu usiyeshindwa,
Tunakutumainia Baba yetu usiyeshindwa,
Andareria konde kendera
Mungu wetu
tunakutumainia Mungu
konda
mwenye
wetu
dara
uwezo, mwenye
usiyeshindwa,
sindera andoria
nguvu,
mwenye nguvu
teria
Mungu
na uwezo ni wewe Bwana,
tosita roria sita
unayetupenda na upendo wa milele,
usiyeshindwa ni wewe Mfalme.
rakombo diareka mando dereba Oriante kando keria debo deria bosa kapayare Ria sirilo rani
Mungu usiyeshindwa katika hali zote, wewe ni msaada wa karibu, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngome yetu.
Wewe ni
Twasimama
kombeleria no
Mungu
juu yako, mwamba wetu, mwamba wa milele,
periga da hatoria andagoria de kashaya. Oh,
tunakujua,
tukijua wewe usiyeshindwa unatusaidia, unatuongoza, unatupigania Jehova,
tunakujua Bwana. Oh, our confidence, Lord, is in you. You will never be defeated, Lord.
Ukaweze kunijenga,
You will never be defeated.
unatuinua, unatujaza na nguvu mpya,
kunijenga
Hautawahi shindwa,
Bwana wa milele.
Tunakutumainia Bwana,
hautawahi
Mungu wetu,
uweke ukaweze
shindwa Bwana.
tunakutukuza,
mawazo
Renoke ginyosta
tunasema ni asanti,
katika jina la Yesu.
nikojeria.
tunasema uinuliwe, tunasema utukuzwe Jehova God.
Bwana Mungu wangu, neno lako likapate nafasi ndani yangu, neno lako likapate njia ndani yangu, neno lako likapate njia ndani yangu Bwana.
Na tunaomba ya kwamba utatusaidia siku ya leo na tunapolishiriki neno lako Mwokozi, na kushukuru kwa neema ya kulishiriki neno lako, na kushukuru kwa neema ya kuzungumza neno lako kwa uwezo na msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana, naomba ufungue mioyo yetu tukaweze kukusikia na kupokea neno lako kwa imani. Mungu wetu, neno lako likaweze kutujenga na kutuhekimisha na kutuwezesha kutembea katika njia zako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Neno lako likaendelea kutubadilisha katika nia za mioyo yetu, tukaweze kuendelea kufanana na Mwokozi mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua kwa kila mmoja wetu Mwokozi. Tunakushukuru hata kwa wale ambao wanatutazama na kutusikiza kwenye mitandao pia ukaweze kuwabariki. Asante kwa uaminifu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba na tunaamini, na zote tunamshangilia Bwana Mungu wetu tukisema asanti Bwana, asanti Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God, we worship you. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana.
Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Tunaweza kuchukua viti vyetu. Tunashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana kwa wale ambao tulio katika ukumbi huu na hata wapendwa wote ambao wanatusikiza na kututazama kwenye mitandao, tunawakaribisha katika neno la leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tunaendelea kutazama jengo la Mungu. Amen. Jengo la Mungu, tukitazama the apostolic patterns. Amen. Yaani mjengo katika pattern za kiutume. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kulishiriki neno lake siku ya leo. Katika juma ambayo imepita, tumekuwa tukifundishwa na tukikumbushwa ya kwamba sisi ni jengo la Mungu. Amen. Na Mungu anatujenga ili tukaweze kuwa nyumba yake ama kikao chake. Mimi na wewe, kila mwaminio, Mungu wetu anatujenga juu ya msingi wa manabii na mitume. Amen. Ili tuweze kuwa jengo ambalo limekamilika, jengo ambalo ni takatifu, jengo ambalo liko na nguvu na uwezo wa kushika ama kubeba utukufu wa Mungu. Amen. Mungu anatujenga tukaweze kuwa vyombo ambavyo vinaweza kudhihirisha utukufu wake mahali pote tuendapo. Glory to God. Kama vile maandiko inasema katika Warumi 8 mstari wa 29 ya kwamba kusudi la Mungu ni tufananishwe ama tukue conformed na mfano wa mwanaye Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapojiangalia na kutazama mahali tupo katika safari, na tuangalie lengo la Mungu ya kwamba ni kufanya, kutujenga, kututengeneza hadi tufanane na mwanaye Yesu Kristo. Hiyo inaitwa safari. Ni safari hiyo. Hauwezi kufanana na Yesu Kristo kwa siku moja. Lakini mpendwa, ni lazima sisi wenyewe tujitoe na tujipeane kwa Mungu, tujiachilie kwake, yeye aweze kutujenga. Na kama vile tumekuwa tukifundishwa na kukumbushwa, Mungu anatujenga kupitia kwa neno lake takatifu. Praise the name of the Lord. Yes, kupitia kwa neno lake takatifu.
Ninataka tu kukumbusha ya kwamba kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yetu. Ni Mungu anatujenga, lakini sisi pia katika maandiko tunaonyeshwa tunahusika katika ujenzi. Wewe mwenyewe lazima uhusika katika ujenzi wa maisha yako. Mungu hata kujenga ukiwa umelala na uhusiki. Mungu anataka uhusike kwa njia moja, kujipeana kwake, kujiachilia kwake, na kwa njia ya pili kuomba na kusoma neno la Mungu na kulichambua. Praise the name of the Lord. Hakuna chakula kingine kitafanya tukue kiroho. Hakuna chakula kingine utakula mpendwa, ukue ufanane na Yesu Kristo pasipo neno la Mungu. Kwa hivyo wale ambao hausomi neno, ama saa ingine tunakuwa goigoi kwa kusoma neno. Kuna wengine wanaegemea maombi sana, hiyo si kamili. Unahitaji neno. Praise the Lord. Na maombi inakuelekeza kwa neno. Amen. Kwa sababu tukiangalia katika pattern ya kiutume ni kuonyesha apostolic ama kiutume, mlengo wa kiutume unatupatia neema ya kutenda, neema ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia maandiko kadha wa kadha hapa. Wacha nitangulie na kutaja, nimetaja Warumi 8:29, na pia ningependa kutaja katika Wagalatia 4, kuna yale sitasoma, nitataja tu. Katika Wagalatia 4 maandiko inaonyesha ya kwamba mrithi akiwa angali ni mtoto, Biblia inasema ya kwamba hana utofauti na mtumwa. Mtoto mtumwa, kwa sababu hata haelewi mali yake ni gani, haelewi majukumu yake, haelewi mamlaka ambayo ako nayo, kwa sababu ni mtoto. Kiakili ni mtoto, hajakomaa. Kwa ukumbi huu tuko na watoto wengine wadogo bado wananyonya. Hata kama mzazi yake ako na mali nyingi, huyu mtoto hajui, hawezi kusema ati kitu fulani ni changu ama jambo fulani ni langu, kwa sababu bado ni mtoto, hajakomaa. Na ni kusema anaweza kupeperushwa huku na kule, na anaweza hata kunyang'anywa kilicho chake, kilicho haki yake, anaweza nyang'anywa kwa sababu hana ufahamu. Haleluya. Na kwa hivyo maandiko inatuhimiza ya kwamba mpendwa, inatuhitaji sisi tukue, tukomae, tutoke katika hali ya kuwa watoto na mawazo ama mentality ya utoto ama utumwa, tuwe watoto wa Mungu ama wana wa Mungu ambao wamekomaa, tuweze kuelewa sisi ni warithi. Haleluya. Ni kwa yule mtu tu ambaye amekomaa anaweza kuelewa mrithi inamaanisha nini. Akiwa bado ni mtoto, hata katika hali ya kawaida haelewi mambo ya urithi. Yeye anaelewa tu mambo kidogo kidogo, anyonye, apewe mkate, apewe sweet, apewe maziwa. Lakini akishakuwa mtu mzima anaanza kuelewa ya kwamba kuna mambo imepita maziwa, kuna mambo imepita switi, kuna mambo imepita mkate. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kujielewa na hata kutafuta jinsi ya kuwa mtu ambaye ako na uwezo wa kutekeleza majukumu. Mtoto mdogo haelewi jukumu ni nini, lakini akishakuwa mtu mzima anaanza kuelewa, hey, kumbe kwa hii nyumba kando na kukula na kunywa, pia mimi niko na majukumu. Haleluya. Kuna yale mambo ninatazamiwa kutekeleza kama mwana katika nyumba hii. Amen. Na hiyo ndiyo kukomaa. That is maturity. Si tu kusema, oh, nipewe hii, nipewe hii, nifanyiwe hivi.
Huyo mtu anaendelea kujielewa ya kwamba ako na majukumu, lakini si wakati ako mtoto. Akiwa mtoto, Biblia inasema ya kwamba hana tofauti na mtumwa. He's not different from a slave. He doesn't know what his rights are, what his duties, what his responsibilities, what the resources he has been given. He has no idea. Hallelujah. Waefeso 4 mstari wa 14. Na ukirudi hapo juu utaona Biblia inasema ya kwamba kusudi ya Mungu kupeana vipawa katika uongozi wa kanisa ama mwili wa Kristo ni kutujenga, ni kutukamilisha. Manabii, mitume, walimu, hao wote ni kutukamilisha, kutuandaa ili tuweze kutoka katika hali ya utoto, tukomae, tuwe watu wazima. Amen. Ili tunapofika verse 14, tusiwe watoto, tusiwe kama watoto wadogo. Na inasema hapa ya kwamba ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kutupea viongozi, kusudi la Mungu kutupea mitume, manabii, walimu ni ili watufundishe, ili waachilie neema katika maisha yetu, tuweze kukua, tuweze kukomaa, tusije tukawa kama watoto wachanga ambao wanapeperushwa huku na huku na kila elimu na kila upepo wa maunabii na mafundisho na mambo mengi ya kutisha ambayo sasa hivi wengi wanabebwa nayo. Bwana asaidie kanisa. Amen. Juzi nikasema niliona watu walisema sijui wiki moja na hiyo wiki ilishaisha, watu wakunywe mkojo, corona itakuwa imeisha. Na tangu wakati walikuwa wanasema matangazo ile tunasikia corona bado iko na watu wanaendelea kukua infected. Ndugu na dada, mambo mengine ni mambo, yani ni mambo serious. Kwa sababu unapata kuna yule atasikia jambo kama hilo atakimbia kutenda. Eh? Kuna wengine watafuatana na vikundi vya watu ambao wanaeneza jambo fulani, na mtu anasema na hiyo kitu ni kama ni mzuri, atafuata. Kwa nini? Kwa sababu ya vile tunasema ya kwamba inatupasa tukomae. You see, tukikua, tukilikula neno, tukilichambua neno, tukilishika neno, na pia tuko na connection, tunaelewa kuwa na mtume, kuwa na baba ni nini. Tunaongozwa na tunaelekezwa katika ukweli. Amen. Kuna wanawake Paul anaguzia kuhusu katika barua yake kwa Timotheo akisema kuna wake fulani ambao wanaishi wakisoma lakini ever learning, like ever reading but never learning anything. Sio mimi, ni Paul. Aliona kwa kanisa kulikuwa na watu those days, labda sasa hakuna. Ati wanawake ambao wanadanganywa, ati kuna watu wananyemelea katika manyumba za wanawake fulani ambao hawashiki ukweli, wamefundishwa hawashiki. Sasa kuna watu wananyemelea wanawake kama kwa manyumba yao, wanaenda kuwafundisha mambo fulani, mafundisho ya uongo, maunabii za uongo, wanashikwa na roho, quote and quote, wanaanza kwenda wakipeleka ujumbe hapa na pale.
Lakini mambo haya yakipimwa kwa neno la ukweli yanaonekana yako kando, yako kombo kabisa. Bwana atusaidie sana. Na sasa kwa sababu tunasema Mungu ana nafasi yake, nasi tuna nafasi yetu. Mpendwa, mimi nauliza, je, wewe, weka jina lako, ni jambo gani unachangia katika ujenzi wa maisha yako? What are you doing? What is your contribution? Unajua, kwa muda mrefu tulizoea kusema Mungu atatenda, Mungu atatusaidia, Mungu atakuja. Tulizoea hiyo. Na hiyo ni kuonyesha tumejiondoa, tunasema mambo yote ni ya Mungu. Hata sasa hivi kuna watu imani yao iko hivi kwamba hata ukimuuliza, hey, na kule tulikuwa tunasema tutaenda lini, anakwambia majira na nyakati ni za Mungu, Mungu ataamua. Okay, so Mungu ataamua, alafu atakuja aniambie hii ndio siku ya kwenda kutembelea fulani, ama hii ndio siku ya kufanya jambo fulani. How is that even working? Ati nyakati na majira. Na sisemi nyakati na majira si za Mungu, lakini kuna imani hapo inaonekana. How do I even call it faith? It is not even faith. It is confusion. Because mambo mengine tunasimama nayo na tunafikiria ni imani, ama tunaangalia mtu tunafikiria ni imani ako nayo. There is faith, there is foolishness, there is presumption. Kuna imani na kuna upumbavu na kuna ile ya kudhania. Like, sifai kufanya kitu chochote, Mungu atafanya. Mungu hatafanya. Kama niko kwangu na nahitaji kwenda kwa shamba, nilete mboga, nipike, siwezi kusema Mungu atafanya. Mungu amenipa nguvu. Amen. Amenipea resources, amenipa rasilimali. Siwezi kumwachia kazi yote niseme Mungu atafanya. Akipenda atafanya. Mungu amefanya sehemu yake. Nasi tuna sehemu, wapendwa, ya kuamka na kutenda. Hata wakati wa Nehemia walipokuwa wakijenga ukuta, walisema tuamke ama tuinuke, tujenge ama tutende kazi ya Mungu. Si Nehemia angekaa kule alikuwa amekaa na waseme, Mungu shughulika na hiyo ukuta. Wewe ni Mungu wa miujiza. Tunatuma neno kwa imani katika jina la Jehova. Ukuta, mawe sasa kusanyikeni. Anzeni sasa kufanyika ukuta. Kwa nini hawakufanya hivyo? Walitaabika sana. Wakapanga, waka strategize, wakachukua barua, wakatafuta the materials, all these things, wakaenda kufanya kazi na mikono yao. Hawakutegemea ishara na miujiza. Sisi kuna mambo mengi tunataka Mungu atende miujiza. God, do a miracle. Come and do not send anybody. Come personally. Kuja na usitumane. Mpendwa, hata misemo mingine sijui tulitoa wapi, tukaiingiza kwa kanisa. Iko kwa Bible. Na tukiangalia katika ndugu zetu walioishi zamani, walitembea hivyo kweli? Na tunaona walikuwa na Mungu, na maishani mwao kulikuwa kunafanyika mambo makubwa. Soma katika watu kama akina Danieli, akina Yusuf, Abraham na hao watu wote. Si tunaona Mungu alifanya miujiza mikubwa, mambo makubwa, wacha tuseme miujiza. Si tunaona Mungu alifanya mambo makubwa katika maisha yao, lakini haikufanyika bila hao kuhusika. Walielewa, I have a part to play. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba, I believe ni, is it Revelations 5:10? Inasema ya kwamba tumeitwa tufanyike makuhani na wafalme kwa Mungu. Kings and priests for God on the earth. Wafalme na makuhani. Amen. Kwa hivyo tuko na wajibu, tuko na jukumu za kutekeleza, na ni zote mbili.
Kuhani na mfalme. Amen. Kuna sehemu ya kutoa sadaka kwa Mungu katika ukuhani. Hiyo ni yetu tukiwa wana wa Mungu. Na pia kuna sehemu ya kutawala ama kutumia mamlaka ambayo tumepewa. Lakini hatutatumia mamlaka, mpendwa, kama hatujaelewa tumepewa mamlaka. Tunaweza kuishi kama wengine wanasema, Yesu, kuja ukemee hii pepo. Come and rebuke this demon. Come and rebuke this storm. Hayo ni mawazo ya mrithi ama mwana wa Mungu ambaye bado kukomaa. Aelewe nimepewa mamlaka. Sema mamlaka. Ili tusitegemee sana ni kuomba tu, ni kuomba Baba, Baba, fanya, tenda, enda, kuja. Eish. Na wewe utaenda saa ngapi? Na mimi nitatenda saa ngapi? Ni siku gani na mimi nitasimama niseme ninachukua mamlaka ambayo nimepewa kama mwana wa Mungu katika jina la Yesu, na ninakemea huu upepo, nakemea hii dhoruba, nakemea hizi pepo in Jesus name. Hallelujah. Ni kukua, ni kukomaa. Amen. Sasa wengine unaniangalia juu ya mask yako, sijui unafikiria nini. Like, hey, kwa nini hutaki tuambie Mungu tu afanye hii mambo yote? Hallelujah. Tukasoma katika Gospels, Injili, for example, Injili ya Marko 3, ya kwamba baada ya Yesu kwenda mlimani na kuomba usiku mzima, alirudi akaita wale 12, ama maandiko inasema wale thenashara. Wale 12 kwa kusudi gani? Waweze kuwa na yeye. Na tunasoma ya kwamba alikusudia wakae na yeye, awafundishe, awatrain, awa-equip, kisha baadaye afanye nini? Awatume. Amen. Na mara nyingi tumefundishwa ya kwamba, mara kadhaa tumefundishwa ya kwamba tunahitaji kuwa na ile neema ya kuketi chini na kufundishwa. Sitting at Jesus' feet like Mary, sitting and being taught. Lakini ni lazima tusome. Lazima tusome. You know, we must learn and qualify. Hata wale wako shule, unasoma, unaenda from this grade, unaenda kwa hiyo grade ingine. Masomo inaongezwa, masomo inabadilishwa. Hatuwezi kukaa kwa the same grade, grade 1, grade 2, grade 4. Miaka 5, reading and learning the same thing. Mungu anatazamia tukomae ili yale tumesoma katika grade 4 tufanyishe kazi, tuende kwa the next grade. Hallelujah. Tuende tukikua kama vile maandiko inasema ya kwamba tunafaa kukua katika kumjua, growing in the knowledge of him. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Luka 6, nataka sasa kurifaa hapo na tutasoma kidogo, na ninashukuru Mungu, hilo neno si neno geni. Inazungumza kuhusu ujenzi wa hekima. Ujenzi wa hekima. In Luke chapter 6, just 3-4 verses from verse 46 to 48. Na ukisoma neno hilo hilo katika Matthew, kuna kitu ingine utaona hapo. Okay, so inasema hapa ya kwamba Luke 6 from verse 46. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, Mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. 49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Haleluya. Tunasoma neno, tunaketi chini, tunafundishwa neno la Mungu. Zingine hata tuna memorize, like John 3:16. We memorize. Si ndio? Tukiwa Sunday school sisi tulimemorize Luke 2:52. Kuna ile tumemorize, si ndio? Tuna memorize Zaburi 1 from verse 1 and 3. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the ungodly. Tuna memorize. Ikitajwa hata saa ingine mhubiri akisema tusome mahali fulani, hata hufungui, hiyo unajua. But you see, swali ni hili mpendwa, tazama hili neno. Yesu anasema, kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? It is not enough to memorize the verse. It is not enough even to speak the verse to your brother. Tunaweza kumemorize na tunaweza pia hata kuwa tukihubiri ama kuambia watu inasema hivi, oh John 3:16, oh John 4:23 inasema hivi. We can be so good at all that. Lakini Yesu anasema, kwa nini hamtendi? Why? Kwa nini hamtendi? Tunasema heri yule mtu ambaye hatembei katika mashauri ya wasioamini na kuketi katika viketi vya wenye dhihaka. Zaburi 1. Hasikilizi. We can say all that, but are we doing? Je, tunafanya kulingana hilo neno? Tunaweza kuwa tunajua hiyo verse na tumeimemorize, lakini tukitazamwa sisi tuko katika kikundi cha wale wanasikia mashauri kutoka kwa watu wasioamini. You see what I'm talking about? Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes, unaweza kuwa unajua the whole chapter lakini hautendi. Mjenzi ambaye Yesu anasema alijenga katika hekima, anasema alichimba chini. He dug deep. Sema kuchimba. He dug deep, chini sana, na kuweka msingi juu ya mwamba. Alichimba akaondoa mchanga, akaondoa changarawe, anatafuta kufikia mwamba, the rock. My brother and my sister, katika safari hii ya kumwamini Kristo na kujengwa tufanane na Yesu, inatubidi kila mmoja wetu tuchimbe chini sana, tuchimbe chini, tuondoe hali ya umwili, tuondoe hali ya hisia. I don't like that. I don't feel like. Oh, sijisikii kuomba leo. Chimba, chimba chini. Leo sijisikii kusoma Biblia. Hey, wiki hii mimi nasikia kuboeka. Sisikii kusoma Biblia. Nasikia tu kuona cartoon. You must dig deeper than cartoon. Lazima tuchimbe chini beyond our flesh. Hallelujah. Yaani zaidi ya yale mambo tunasikia yanatuvutia katika hisia zetu. Praise God. Tuchimbe chini, tufikie mahali tunaweza kuwa na connection na Mungu, mahali ambapo hatutembei kulingana na hisia tena, tunatembea kwa imani tukilitii neno la Mungu. Biblia inasema katika Warumi 8 Ya kwamba hakuna hukumu tena kwa yule aliye katika Yesu Kristo. Mara nyingi tuliwekanga full stop hapo. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ. But that is not the end. Hiyo verse haijamalizikia hapo. Inasema kwa wale ambao hawatembei tena katika, imewekwa pale juu, si usome. Soma, pasa sauti, soma. Ati mnasema nini? It is not there. John. Romans 8. Iko? Inasema nini? Kiswahili ndio inakataa. Oh, ndio maana wanasoma. Oh, imekataa. Okay. So there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the Amen. Kwa hivyo hakuna hukumu tena kwa wale walio katika Yesu Kristo ambao hawatembei tena kwa njia ya mwili, bali wanatembea kwa roho. Hallelujah. Si tu I am in Christ, and I am sure most of us, all of us here, we are all in Christ, okay? Si ndio? Lakini Biblia inasema ya kwamba hakuna hukumu tena, si tu kwa yule aliye katika Kristo, lakini inaongeza kusema kwa yule ambaye hatembei tena kwa njia ya mwili, kwa yule ambaye hategemei hisia zake, kwa yule ambaye hategemei, oh, nasikia ni kama leo kuna baridi leo. Instead, kuna baridi leo. Tulikuwa tumesema tutaomba lakini hatuwezi omba. Weka chakula na uongeze chai. Huyo anatembea kwa roho ama ni kwa mwili? Na yule anasema, hata kama mnasema ati tusameheane, kama ungejua huyo ndugu vile amenifanyia. Huyo nitamsamehe tukifika juu. Huyo naye anatembea kwa roho ama kwa mwili? Wadugu, mimi nauliza na nyinyi mnajaza huko. Anatembea kwa roho ama kwa mwili? Na ujue siwe tunazungumzia, si ni example tunapeana? Yes. So wakati tunasikia tumekerwa, tunasema he, ndio ninajua maandiko inasema nisamehe, lakini hii hai, nahitaji time ya kufikiria. Furthermore, huyu ndugu imagine hata hajakuja kuniomba msamaha. Nitamsamehe akija kuomba msamaha. Je, huyo naye anatembea kwa mwili ama ni kwa roho? Ni kwa mwili ama ni kwa roho? Yule anagojea kuombwa msamaha ndio asamehe, anaongozwa na roho ama ni mwili? Mwokozi wetu, our example, the great apostle, on the cross, ni wangapi walimuomba msamaha akiwa hapo msalabani? Na alisema, Baba wasamehe, hawajui watendalo, forgive them. Amen. Hakusema Baba, hey, hawa watu unawaona, ebu kamera igeuzwe umulike uone pale, ona vile wamenifanyia. Ebu kamera zoom on my back, uone vile wamenipiga mgongo. Zoom camera on my feet, uone misumari ile wameniweka na mikono, before ati useme ni nisamehe. How now? How does it work? Baba, ama nitawasamehe nikifika kwako kwanza. He is our example, right? Yes. Huyo ndiye tunafuata, huyo ndiye tunaiga. Alisema wasamehe, forgive them. Hakusema mpaka wote wapige magoti. Na magoti haitoshi, walale chini flat. Waniombe msamaha. Not only that, I want to see their tears. Maithori maite uguo. Ndio nione they are really sorry. Then I will forgive them. Praise God.
Akachagua kutii Mungu na kutenda mapenzi ya Baba. Si kwamba ilikuwa tamu, tunajua hivyo. Haikuwa tamu, si ndio? Lakini alikuwa ameamua, akasema mimi sitasikiliza maumivu na kuangalia majeraha na aibu ile nimefanywa. I choose to obey my Father. I choose to do his will. It is not easy. At one point hata aliomba Baba akasema, Baba, kama ni mapenzi yako tu, just look at me, uniondolee hiki kikombe. And then akasema, lakini si mapenzi yangu, but mapenzi yako. Mpendwa, mara nyingi katika ujenzi ambao Mungu anafanya ndani yetu, katika construction ya maisha yetu, mara nyingi tunataka kikombe kiondolewe. Tunataka kama ni process ama mahali kuna ungumu, tunataka Mungu aharakishe ama akate hiyo part, a forward, tuende mbele ili tu skip mahali kuna ungumu. Hatutaki. Ama we want to kind of take a break like Afro cinema to be continued shortly. Ile mbaya, ile ngumu, ile iko na uchungu ipite, alafu turudi. Hey, tukisema hey, wase wase, hey, kuko aje? Lakini Mungu hataki turuke sehemu yoyote. Anataka tupitie every part, every step, because those all through katika mambo hayo yote anatujenga. Amen. Katika mambo hayo yote anatujenga. Na kwa hivyo mpendwa, neno hili linatuhimiza katika Luka 6 ya kwamba Bwana wetu alisema mjenzi mwenye hekima alichimba chini sana akafikia mwamba. Kwa hivyo ninaona mjenzi mwenye hekima equals jengo lenye nguvu. A wise builder, a strong building. But a foolish builder, a weak building. Magharika, mvua, mafuriko yakija, kusimama ama kuanguka kwa ile nyumba inategemea nini? Inategemea mjenzi. Thank you. Inategemea mjenzi. Kama mjenzi alijenga, kuna sehemu fulani katika Kenya where wanajenga nyumba in 1 hour, wamemaliza, na wanaita watu kufungua nyumba. Hawana stress mingi, wanakata tu majani, wanafagia fagia, wanachimba kakitu hapo, wanaweka juu nini nini, wanasema okay, housewarming, kujeni, tunafungua nyumba na tunaingia. Lakini kuna jengo lingine unaona, for some people even it will take even more than 1 year, si ndio? Unaweza kushinda na huyu mtu, hii nyumba ako serious. Tuliona alianza sijui last year, ni nini anafanya? Alisema ati anajenga, ako tu pale pale kwa msingi. But later kusimama kwa hiyo nyumba huwezi linganisha na ile imejengwa na 1 hour na wakufunguliwa. Kwa sababu huyu mjenzi amewaza, nataka nyumba ambayo itadumu. Hata nimesikia kwa sijui wanaitwa nani hao wataalamu ambao wakijenga nyumba ama ukienda kwao wakushauri, wanakuhesabia mambo mengi, not just cost ya pesa. Wanakwambia unajua nyumba sasa kwa area hii ukijenga, area hii ni area ya upepo mkali na upepo inatoka pande ile. Kwa hivyo kuna vile unaweza jenga nyumba ikiangalia kule itang'olewa yote na upepo. Oh, wanakwambia kwa hii area mvua ikinyesha hapa kunatokea mafuriko makali sana, hauwezi jenga hapa, na wanakuadvise ili uwe na hekima, ujue mahali utajenga, ujue the forces of nature will come against that building. Hallelujah. Acha niseme mpendwa, hakuna mwanadamu ambaye kwake hakuji mvua na gharika na upepo? Hakuna. Hakuna. Awe ni tajiri, awe amesoma, hajasoma, maskini, everybody. All these forces, they will come against every person, every person, man, woman, the youth. Kila mtu ako na aina za upepo na mafuriko zinakuja kwake to test you in what you have built. Hallelujah. So the question ama swali ni, je, mjengo wako utaweza kustahimili? Utaweza kusimama? Upepo ukija, wakati mvua inanyesha, kama ni jengo kama hili, ndio tunajua mwenye alijenga kama alijenga vizuri ama kuna mahali alikosea. Tunapata tuko ndani, lakini ni kama tuko nje in some places, eh? Umeona advert ya mabati ya Dumsas na kuna mabati ingine. Ingine hata watu wanakunywa chai, mvua inanyesha inakujazia kikombe chai ikiwa umefikisha nusu. Na uko kwa nyumba. Umekunywa chai imefika, mvua ikianza tu inamwagika mpaka kwa chai. Unaongezewa chai ya maji. So inakuonyesha mwenye alijenga hata materials alitumia zilikuwa fake. Hazikuwa za kudumu. Praise God. Mambo haya yanatufundisha pia. Wakati kunatokea upepo, unakuta nyumba zingine upepo imebeba paa, imebeba inaenda kumwaga mahali mbali sana. Ingine inabomoa kuta, nyumba inakuwa na mashimo. So what happens, ama ile kitu itafanyika kwa nyumba inaonyesha ama ina expose the character of the builder. It exposes the character of the builder. Kwa sababu watu watauliza, hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba nani alijenga? So, of course, hata kama mtu aliambia watu wote, najenga nyumba hapa ya rumu 6, oh, nyumba mzuri nini nini. Wakati wa majaribio na majaribu, trials, tests, they will reveal the character, the true character of this person. Our true character. Mambo haya yatadhihirisha kama kweli tumejenga kwa umakini, tumejenga tukimaanisha, ama tulikuwa na mchezo. Bwana atusaidie sana. Hallelujah. Hey, praise the name of the Lord. Majaribu yatakuja. Na kwa kila neno mpendwa, wacha nikwambie, kwa kila neno ambalo tunalipokea, for every word that we receive, tests will come. Ukisoma katika parable ya mpanzi, kuna andiko Yesu anasema ya kwamba udhia inakuja kwa ajili ya neno. Persecution will come. Trials will come for the sake of the word. And they will come to test. Ni kama shule, wanafunzi wanasoma kisha wanaletewa nini? Mtihani. Ili waonekane kama ile mambo walikuwa wanasoma walishika vizuri, wanaambiwa andika hapo. Na hawaulizwi ile yote walisoma, wanaulizwa tu kidogo kidogo. Kama wamesoma miaka 2, wanaulizwa tu mambo ya kuandika kwa 1 hour. It is a test. Alafu mwalimu anasema, hey, huyu mwanafunzi anasoma akiwa ndani, hasomei kwa dirisha. Hivyo ndivyo sisi tulikuwa tunaambiwa. Wewe unakuanga ndani ama unasomea kwa dirisha? Mwalimu akiona haushiki, haujibu. Ukiulizwa swali moja unasema kitu tofauti, anasema wewe ulisomea ndani ama ulikuwa kwa dirisha mkisoma? So we will be tested, my brother. Let me bring it home. Somebody help me with some water. I need to. Praise God. Wadugu, Bwana asifiwe. Majaribu yatakuja kwako. Unajua mara nyingi tunasema kwa methali, wacha tuulize, huu mvua, gharika na upepo kwetu ni nini? Kwa sababu tunajua hatuzungumzi kuhusu nyumba. Itatokea kupitia kwa wanadamu, itatokea kupitia kwa hali ambazo utapitia katika maisha yako. Kijana atajaribiwa kupitia kwa tamaa za ujana kwa stage fulani, na jambo hilo linatumika kutest yeye. Si kijana ameokoka, anajaribiwa. Sasa katika majaribu, na wengine sasa hapa hata sihitaji kukueleza sana, already unajua ile mambo unapita, unasema he, hii ndio gharika ama ndio upepo ama ndio gani? It is one of those or all three. Okay? Ili ukuwe tested. Je, ujana wako umejenga juu ya mwamba ama umejenga juu ya maneno ya watu? Umejenga juu ya neno la Mungu vile linakufundisha ama umejenga juu ya tamaduni na mila za kabila yenu? Wengine tukifika, vijana wakifika katika umri ya kuoa na kuolewa, sema gharika, sema gharika, wanapelekwa mpaka unaona huyu mtu network ni kama imepotea. Unamwambia ndugu, Bwana asifiwe, hasemi amen, anasema kitu kingine tofauti. Ukimwambia Bwana asifiwe, anasema he, Mungu atakuja. Kwa sababu gharika zimekuja mbio mbio. Wazee wa kwao kwenye alitoka wako pande hii, wanasema fuata njia hii, fanya hivi. Wamama wanasema hapa kwetu kuna fanyangwa hivi. Kwenye nataka kutoa msichana wanasema kwa hii jamii, hey, kuja tukuonyeshe. Hapa msichana hautoi tu, wanakuambia hata shosho yake kuna mambo alifanyiwa, kuja. Kwenye nilitoka nilisikia wakisema ati lazima mume wangu aende apigiwe ng'ombe. Ha? Apigiwe nini? Ng'ombe. Ikasemekana hata kama ni kakijana kadogo ama ka Patrice kakiwa kadogo, ama ka brother kake katamshikia ng'ombe, alafu sasa sijui moja kamba na kijiti ya kupiga sijui nini. Hey, si huyu Mungu kweli ni mzuri, alitutoa kwa waing'a. Sasa ndugu, kama tumeokoka alafu tunafanyishwa mambo ambayo hata hatuelewi. Unaambiwa he, hapa kuna buzi fulani lazima ulete na itachinjwa ikiangalia mlima wa Kenya. Alafu unasema ah, si ni buzi tu, hawajaitisha swara, hawajaitisha nyati, si ni buzi. So unaenda huko, mnaenda kuangalisha buzi Mount Kenya, mnadunga hapa. Ah. Praise the Lord. Gharika. Na mtu sasa amesukumwa sababu anasema sasa nikikataa nitanyang'anywa msichana, nitafanya nini? Huyu msichana vile nimemtafuta, mnajua vile nimepanda milima na nikashuka mabonde nikimtafuta na nimempata, nitakosaje kuenda kutoa hiyo buzi? Haya, sasa mambo inafanyika, mambo inaharibika. Testing. Na ujue kwa kujihusisha kwa mambo ya aina hiyo kuna matokeo. Na wengine labda umeonja kidogo.
Na kama hujaonja, unajua jirani mwenye alifanya mambo kama hayo, na unaona, alafu unasikianga story, oh, walifanya wakafanya wakafanya. So kama hujajenga juu ya mwamba, utaitishwa mbuzi, utaenda kupigiwa ng'ombe, utaenda kufanyishwa sarakasi kama Samson. You will be an entertainer. In the end, you will be empty. Utabaki tu mdomo kusema Bwana asifiwe. Lakini mjengo ilishaanguka. Bwana atusaidie sana. Wapendwa, Bwana atusaidie. Tushike neno na tujue na tuhakikishe, je, nimezaliwa na mbegu gani? Kwa sababu kama nimezaliwa na mbegu ya Mungu, ni lazima nifanane na Mungu. Kuna mambo sitakubali. Kuna mambo sitaruhusu kwa sababu ninajua wanataka kuitumia ili kuninyang'anya urithi wangu, na sitakubali. Praise the name of the Lord. Dada moja akasema ati huyu ndugu alimwambia kwa kanisa yao wamefundishwa hauwezi kununua gari upeleke nyumbani kudrive kama hujapeleka test drive. Huyu dada akamwambia potea, kwenda kabisa. Na ni mtu alitaka kumuoa, ni ndugu, brothers and sisters. Anamwambia kwao desturi kwa hiyo kanisa, gari lazima ipelekwe testing before mtu alipe aitoe kwa duka. So umejengwa juu ya msingi gani, msichana? Because kama utakuwa so desperate, utasema basi gari ipelekwe testing. Yes, ipelekwe. Is that what the word of God teaches? Mwingine akasema ati kijana akishauliza msichana na wametangazwa watu wote wanajua, hata kabla ya kuunganishwa, it is just as if they are married. Okay? So they can do whatever they want. Ati hakuna tofauti. Kwanza kama ameshajulikana ameenda sijui what. Wazazi wamemjua, pastor amemjua, bishop amejua huyu ndiye mtu. It's okay. Hivyo ndivyo Biblia inatufundisha jameni. Na hayo mambo ninasema ni mambo yanafanyika katika makanisa. In the church. Mimi sisemi kwa wale hawajaokoka. In the church. Wanasema it's okay. It's okay. So, kusimama kwako itategemea sana kama umechimba chini. Kama uko na contact na mwamba, yani neno la ukweli, yani Yesu Kristo mwenyewe. Lakini kama maisha yako unasikia sasa huyu nikikataa sitapata mwingine, nitaspendi miaka ingine 5 nikitafuta, basi utaenda na hiyo gharika. Bwana atusaidie sana. Kwa wale ambao tuko katika jamii, tuko katika ndoa, sema gharika. Okay. Unasikia vile inasemwa kwa sauti kidogo? Ukisikia ile inasemwa kwa sauti kidogo, ujue ndio kubwa. Ndio the mother of all the garikas, the mother of them all. Katika ndoa, majaribu yanakuja yakifuatana, ikizungukana, inaanza na mvua, gharika, upepo, inazunguka, mvua, gharika, upepo, mpaka unasikia kama uko kwa ile mto na hujui kuogelea. Unasema niokolewe. Nani ataniokoa? Nani ataniondolea huu mwiba? Kwa sababu ya gharika. Lakini ni jaribu ya imani, jaribu ya neno. Neno gani? Kama maandiko inatuonyesha tunapaswa kuishi tukimwamini Mungu, Tukitembea katika upendo, tukiwa na karakta ya Mungu ya kusamehe na kuvumilia. Wazee na wamama, semeni praise the Lord. Tukisameheana, kwanza kuna maneno inakuanga gumu kutumia in the families ya kupendana na whatever inakuanga a bit rahisi, though see, I think in many ways haingii sana. Ukileta maneno kama msamaha, hey my friend, tunaanza kutafuta kamusi tuangalie maana ya hilo neno. Forgiveness na kuvumilia. Unasikia mtu akisema, kama ungejua vile huyu mtu wangu amenipeleka, kama ungejua yale amenitendea, hali angerithirie. Haungeniambia ati nimvumilie, haungeniambia nimsamehe. Lakini si ni neno? Ni neno. Na ninauliza, katika mambo ambayo tunasoma kwa Biblia, watu kama kina Daniel, Shadrach, Meshach, wengine wanatupwa kwa simba, wengine ni kwa moto, wengine ni kwa gereza, wamewekelewa mambo mabaya. Ni nini iliwawezesha kusimama na hawakupoteza imani yao? Na hawakuanga na kanisa kama sisi. Umesoma kama ati Daniel alikuwa a member wa CTC? Eh? Ati alikuwa anaenda kanisa. Sasa anakutana na bishop, apostle, ati wanamsomea maandiko, wanamtia moyo. Ile kitu ilifanya hawa wadugu waweze kusimama. Standing. Kupitia kwa gharika ambazo walipitia ni the strength ya mjengo ambao ilikuwa imejengwa ndani yao. Hallelujah. It is the way they were built through the grace God had released in their lives. Na wakajengwa kujijua na kujielewa who they are. Hivi kwamba mpendwa, hata akiwa katika uhamisho habadilishi tabia zake. Hasemi, huku pastor hata hayuko karibu, hata niona, lete hiyo ka glass, usijaze sana. Choma hii. Huku kuna wadudu hakuna. Shwa. But walisimama kwa sababu ya mjengo uliokuwa umejengwa ndani yao. Hawakuvunja imani, hawakuvunja their loyalty to God. Walikaa wakiwa waaminifu. Praise the name of the Lord. Na kuna swali nauliza hapa ya kwamba tunapopitia katika majaribu haya, mawimbi, magharika, in our family life, in our marriages, in our lives as young people, in our place of work na biashara, kila pande ama kila mahali. How do we come out? Tunatokelezea aje katika pande ile ingine? Je, katika kina Shadrach tunasikia kamba zilikatika, lakini hawakutoka wakinuka moto wala moshi. Praise the Lord. Mpendwa, tunatoka aje katika hayo majaribu? Tunaweza tokea tukiwa tunanusurika, lakini tunanuka moto, tunanuka moshi, nguo pande moja yote imechomeka. Lakini kama tumejengwa mjengo mzuri, we can come out like Shadrach and others. Praise the name of the Lord. Bila kunuka, yani mtu akikuangalia anasema, wakisikia ushuhuda wanauliza, yani ulipitia hapo? Imagine hata haukai. Hey, haufanani. There is no smell. There is no evidence of the smoke and the fire yenye nimepitia. Because mjengo uko thabiti. Hallelujah. Testing of the word, testing of our faith. Through the test, tunahitaji kufuata kanuni za neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Tukae hapo. Mpendwa, nikimalizia niseme katika mambo ambayo tunajaribiwa nayo, Na nimepeana some examples katika hali ya ndoa, kuoa, kuolewa. Oh, na wengine katika hali, oh, wazazi wanataka mume, mke, muende kwao, mkaone wazazi, mkabariki wazazi. What will you do and how will you do it? Wakati umewekwa pressure, utarudi katika tabia ambazo tena uliokolewa kwazo, ama utasema utafuata kanuni za neno la Mungu? That's the challenge. That's the challenge. Kwa sababu there is the right way ya kufanya mambo haya. Amen. There is the right way. Si lazima tujichanganye ati tufanane na ati jameni, ati mpaka hata wenye wanaongoza sherehe zetu, wenye wanaongoza mambo kama hayo, tunachagua watu ambao ni watu wa dunia, watu hawajaokoka. Mahali mmoja tulienda, mi nikaona watu wazuri, wazee. Kwanza mmoja ameomba sana, kisha tukiwa tumeketi chini nikasikia nauliza, na gũkũ njohi yendagio atĩa? Huku pombe ni bei gani? I almost fell over from my seat. Na tulikuwa tumejaa kwa nyumba, sasa hata kakiti sikuwa nimekaa vizuri. Na kwa mpendo, I'm not exaggerating, karibu nianguke. Nilisikia nimekwisha nguvu. Nikamwangalia juu sababu alikuwa amesimama mbele. Namwangalia mdomo nione. Si huyu ndiye ameomba maombi ya nguvu sana. Vile tumeingia tukapokelewa hapa. Akasema, "Rekei tũhoya. Hallelujah. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo." Do you understand? Alafu sasa kidogo hata hatujaenda sana. Na gũkũ njohi yendagio atĩa? Okay, wait. Am I dreaming? I must. Nĩ kũrota ndĩrarota. It's not happening. Somebody help me. Hallelujah. Mjengo. Anaweza kuomba, anaweza kufanya hayo, hata aongee na lugha, asabalaike. And in the next sentence, anauliza mambo ya pombe. In the next sentence, anatukana watu. In the next sentence, so what kind of building are we and how are we built? Sisi ni mjengo wa aina gani na tumejengwa aje? Tumechimba chini ama tunajenga katika mambo ya umwili, ya kwamba hakuonekani tofauti ya sisi ambao tumesema Yesu ni Bwana. Hey, Mungu atuwezeshe kukata kauli, kwa sababu ni kuamua. Tusiseme Mungu atatusaidia. Mungu, ile kitu Mungu anatusaidia ni kutuonyesha shida mahali iko, ndio useme naamua. Ninaamua tangu sasa. Amen. Tusimame tukaweze kuomba kwa pamoja. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema ya kulishiriki neno. Tunapofungua, wapendwa ambao wameunganika nasi katika mtandao, tunasema Mungu wa uzima azidi kuwabariki na kuwainua na kuwajenga katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuabudu Mungu kwa wimbo ili tukaweze kumaliza. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Mnajua wimbo inasema, "Yesu, nataka kufanana na wewe"? Nijuanga kama Yesu, nataka kufanana na wewe. Is anybody who knows it? Kama hakuna. Hallelujah. We thank